Look for the
It was a well-calculated plot that took time to execute. And the mastermind of the plot was this 22-year-old woman, Irene Odhiambo. Her mission, however, left the parents of the infant in agony and misery as they were separated from their baby girl. The woman is said to have wanted a child to show for a second marriage and is said to have two children from a previous relationship. To accomplish her mission, she decided to steal one. Her plan was to identify a target, befriend her, and steal her baby.
Vile tulikutana na yeye, amenikwambia leta hiyo mtoto mkubwa nikusikie. Alafu nimepea yeye akanishikia. Kufika huko kwa shemeji yangu ameniwacha. Nimekaa mpaka saa 8. Kurudi nataka kwenda kwa nyumba, nimekutana yeye tena. Sasa kama nimekutana na yeye, amenikwambia anataka kwenda kujua nyumba yangu. Nimekuambia basi twende.
Then came the final phase of her plot.
Ni sasa tulikuwa tu marafiki, naenda tu kumtembelea. Nakaa tunapiga story, nakaa nao maneiba, tunakaa mpaka nao maneiba wake hapo nje tukipiga tu story.
Vile nimeweka mtoto kwa kiti, nimekuambia mimi naenda kununua unga ya mtoto, na amenikwambia wewe enda tu, mimi niko hapa.
For 3 weeks, she had what she wanted, but the law soon caught up with her and she ended up in court. And soon, the weight of her crime came crashing down and she begged for mercy.
Ningeomba tu mbele ya koti kwa heshima. Mungu kama ni venye tu huwezi jua makosa ya mtu, lakini mwenye mtoto na koti nisamehe.
She was handed down 5 years in jail without the option of a fine for the offense of stealing a child.
The accused person is hereby sentenced to 5 years imprisonment without an option of a fine.
And here, the pain of a mother losing a child was replaced by a smile. She had been reunited with her daughter. Martin Munene for Citizen Weekend.